Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu. Alhamdulillah, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na alhamdulillah, kama kawaida yetu, karibu ndani ya kipindi chako kipendacho Upeo wa Asubuhi, ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, tukiwa naye Sheikh wetu si mwingine bali ni Sheikh Hussein Patrova akizidi kuelezea mengi kuhusiana na dini yako, kuifahamu dini yako na kujua mengi zaidi. Na insha Allah tuna mwendelezo wa mada yetu, si nyingine bali ni maisha ya Mtume, kuzaliwa kwake, na naamini katika kipindi kilichopita tuliweza kumzungumzia tabia ya Mtume ama tabia zetu tunafaa kuziweka vipi ili ziwe sawia katika maisha yetu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweka athari kubwa katika maisha yetu kunradhi. Na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana.
Naam.
Naam.
Bismillah.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Tukiendelea, tulikuwa tunazungumza kuhusu tabia za Mtume akiwa utotoni na ili kuendelea, inasemekana kwamba kuna msemo kwa Kiarabu unasema al-aqlu salim fil jism as-salim, kwamba akili iliyo salama ipo ndani ya mwili ulio salama.
Naam.
Yani akili na mwili vyote vipo sawa.
Naam.
Kwa hivyo sisi kwenye akida tunajua kwamba unajua pale mwanzo tulikuwa tumesema kwamba akida ina act a very big place or role kwenye akhlaq ya mtu. Kama akhlaq zako zimejengeka kwa akida haziwezi zikayumbayumba. Kwa hivyo kwenye akida tunasema kwamba mitume wetu wote ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu akiwepo mtume wetu Muhammad kwamba wote ni infallible.
Naam.
Yaani hawafanyi Hawafanyi dhambi.
Dhambi. Ndiyo.
Na mtume wetu akiwa mbora wao, yani pia yeye afanye dhambi kwa kiwango cha juu sana, kwamba hiki kiwango ndio kinamfanya awe ni mtume bora. Kwa hivyo sisi wanadamu kama kawaida tupo na dimensions mbili, yani sehemu mbili ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba nazo kwenye huu ulimwengu.
Naam.
Mwanadamu ima awe mwanadamu ana kiungo cha kimwili, mwili wa kawaida ambao kazi yake ni kuhakikisha kwamba mahitaji ya kawaida ya mwanadamu yako fulfill.
Ndiyo.
Kwa mfano akihisi kiu anaenda anakunywa maji, akihisi njaa anaenda anakula chakula ambacho kipo.
Kunywa maji. Kula.
Na kuna dimension nyingine ambayo ni dimension ya ki wiliwili, spiritual dimension, ambapo hii ni domain kwenye mwanadamu. Yaani uasilia wa mwanadamu unatoka kule kwenye spiritual dimension.
Ndiyo.
Yaani nikisema mimi namaanisha nafsi yangu, simaanishi huu mwili. Kwa zote pamoja zinafanya kazi moja. Kwa hivyo soul pia, spiritual dimension pia ina mahitaji yake of which lazima iwe fulfilled. Kwa mfano spirit yako ikitaka kuwa connected na nguvu ambazo si nguvu za kawaida, lazima uende kwenye ibada. Kwa mfano unaenda kwenye dua, unaenda kwenye swala, unaenda kwenye swala tofauti ambazo zipo.
Ndiyo.
Kwa hivyo tukiwa kwenye ibada, si kwamba tunakidhi mahitaji ya mwili wa kawaida, tunakidhi mahitaji ya mwili wa kiroho ambayo inaitwa spiritual dimension ya mwanadamu. Kwa hivyo mtume pia kama mwanadamu ana these two dimensions ambazo anakidhi mahitaji yake, na yeye tunaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni uswatul hasana kwetu sisi, kwamba yale mtume anafanya sisi pia tuige. Mtume akitembea hivi sisi pia tutembee hivyo, tuige, kwa sababu kuna message kwa kule kwenye kule kutembea, kwa sababu mtume hafanyi tu matendo kihivyo hivyo tu kwamba anafanya na imeisha hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, kila tendo ambalo mtume alifanya lazima lina connection na ulimwengu ambao sisi hatujui. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri tujue huyu mtume alikuwa vipi, na ndio sababu kwenye hadithi tofauti Imamu Ali alikuwa anaulizwa kwamba nieleze na maswahaba kwamba nieleze mtume in such a way that naweza nikakuwa kama namuona kupitia kwa maelezo yako kwamba namuona mtume yuko hapa.
Naam.
Yani maelezo ambayo yanakueleza kwamba exactly mtume alikuwa hivi au vile au vile.
Mm.
Na Imamu Ali alikuwa anaeleza mtume alikuwa nani.
Mm.
Kwa hivyo kabla tuende kwa tabia za spiritual au za kawaida, akhlaq za mtume, ni poa tujue huyu mtume alikuwa vipi, ili sisi pia tuige baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya yeye kama mtume, na vilikuwa vinasaidia kwenye ulimwengu wake wa kiroho, kwa sababu mwili pia unasaidia kiroho.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwili ukiwa na defect sometimes roho inaweza ikapata shida kwenye kutekeleza wajibu wake, ila kwa wale ambao wamechaguliwa, wale ambao hawezi wakaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Na hapa tunaona kwa mfano tuliongea kuhusu Sayyida Zainab, mwili ulikuwa unachoka, lakini kwa sababu kiwango chake cha imani kipo juu, ilikuwa anahakikisha kwamba amefanya ibada zote, hata zile ambazo ni nawafil, kwa ile hali ambayo alikuwa juu yake.
Mm. Ndiyo. Sana. Ndiyo. Mm.
Hivyo hivyo mitume pia walikuwa hivyo.
Mm. Ndiyo.
Lakini sisi kwa mfano, mwili ukichoka, ukifanya kazi umechoka na wakati wa swala umefika, unasema acha nipumzike kidogo, swala itakuja baadaye.
Ndio niamke nswali. Yeah.
Sasa hivi tunaona kwamba hatufuati yale mienendo ambayo mtume na watu watukufu walikuwa nazo.
Mienendo ambayo alikuwa nayo watu wacha Mungu. Mm.
Kwa hivyo huyu mtume ambaye tunamsema alikuwa vipi kwenye dimension ya kwanza ambayo ni physical dimension, kwa sababu sisi tunasema tu mtume alikuwa vipi.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Tunaambiwa kwenye baadhi ya hadithi zikijaribu kueleza mtume ni nani, kwamba mtume alikuwa ni wa katikati kwenye kila kitu, kwamba hakuwa mnene, hakuwa mwembamba, hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi, alikuwa katikati.
Mfupi. Mm.
Na kuna baadhi ya hadithi, kuna hadithi zingine zinasema kwamba ukimwona na mtu mrefu yeye ndiye atakuwa mrefu na ukimwona na mtu mfupi pia atakuwa ni mrefu, lakini hakuwa mrefu.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Unaona, hizi ni baadhi ya fadhila ambazo mtume alikuwa amepewa.
Ndiyo.
Kuna hulk zingine ambazo mtume alikuwa nazo, kwamba mtume alikuwa na kwamba kifua chake na tumbo lake ilikuwa sawa, haikuwa kama kwa mfano, toa tu mfano kama Muawiya, tulikuwa tunaambiwa kwenye Imamu Ali anamweleza Muawiya ni nani, anasema kwamba ana kitambi kikubwa sana kwa sababu ya mali ambazo alikuwa anakula za Waislamu.
Mm. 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 Kitambi. Mm. Mm.
Yeah. Sasa mtume kifua chake na tumbo lake zilikuwa sawa.
Mm.
Alikuwa mtu ambaye hana shida kwenye mambo na physical nini, mambo na physical, kwa sababu tumbo lilikuwa na shida, mwili wote una shida, sababu hiyo ndio engine ya mwili.
Kweli. Mm, kabisa.
Na
Kabisa.
ingine ni kwamba mtume kwenye nywele zake kwamba zilikuwa zimeshuka na zilikuwa kwa mfano, kwa njia ya kwamba yani hakuna mtu ambaye alikuwa na nywele kama hizo. Akizifanya hivi kwa mfano zinaenda vile anavyotaka, akitaka zishuke zinashuka.
Mashallah. Mm. Naam.
Na kwa sababu tunaambiwa kwa baadhi ya hadithi kwamba Nabii Yusuf alikuwa handsome ndio, na alikuwa mzuri tu sana tu inavyosifiwa, lakini kuna hadithi ambazo zinatuambia mtume alikuwa amemshinda Nabii Yusuf kwa uzuri.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm. Naam. Naam.
Lakini haikuwa uzuri kwamba ni wa kuleta fitna kwa watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mtume pia alikuwa akitembea, kwa mfano, alikuwa ni anatembea haraka.
Mm.
Nini, steps zake zilikuwa za haraka, na kwamba ungemuona akitembea ni kama vile anashuka mteremko, si kama vile anapanda.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, ukipanda mteremko kuna kidogo kwamba umeinuka, yeah. Lakini ukishuka unashuka kwa kimakini na unashuka kwenye unaweza inama mbele kidogo ili uhakikishe kwamba steps zako zinasonga vizuri.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Hii ni inatuonyesha kwamba kwenye kutembea kwake hakuonyesha sifa ya utakabur. Yani alikuwa mtawadhi, alikuwa mpole, alikuwa mwenye kutembea na upole.
Hakuwa mwenye kujigamba.
Hakuwa mwenye kujigamba.
Kama mwingine ataona kwamba ndio ako na cheo, akitembea atakajulikane na watu wote.
Ni kweli.
Maana yeye kando na kwamba alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na sifa ambazo akitembea, yani utajua tu ni mtu mwenye hekma, ni mtu mwenye yani si mtu mwenye ako na majigambo, hana ile riaa, kwa sababu sisi viongozi wetu wa leo wengi wako na ile kwamba nikipita nitaka nisifike, nijulikane mimi fulani nimepita sehemu fulani.
Ni kweli. Ni kweli. Kwamba nilikuwa nasikiza Sheikh mmoja akisema viongozi wetu siku hizi, kwa mfano wakiwa sehemu kwamba wamefika sehemu wanataka wajulikane, mimi nimefika hiyo sehemu, wanataka wawekewe red carpet, na kiongozi akipata hajawekewa carpet, hiyo ni vita.
Ataka afike nini na gari kama 50. Lakini ukiangalia mfano wa kiongozi ambaye ameonyesha uongozi ambao ni wa maana, mfano tukiangalia rais wa Iran, anaweza kaa na wananchi, hautajua kama kuna rais hapo ndani, lakini anakaa kama wale wananchi wa kawaida.
Ni kweli. Kama kawaida. Ni kweli. Naam.
Ndiyo.
Wakienda kwenye masira kwa mfano, yuko nao kama hao tu, hamna tofauti.
Ndiyo.
Yeah. Hivyo ndio kiongozi ambaye hatofautishi kati yake na watu wake ambao yuko nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kwenye kutembea kwa Mtume alikuwa anatembea kwenye khutu ambazo zinaonyesha upole na utawadhu ambao alikuwa nao Mtume.
Mashallah.
Kwenye sifa nyingine kwamba Mtume alipokuwa akiongea na mtu mara nyingi alikuwa anaangalia chini. Yani most of the times alikuwa anaangalia chini, hamwangalii kwenye macho.
Ndiyo.
Kwa mfano akitaka sasa ikifika muda, ikifika lahadha, anamwangalia kwenye macho kidogo, alafu anarudi chini.
Anaangalia chini.
Hii pia inaonyesha tabia yake ambayo alikuwa nayo ya utawadhu.
Ila sasa karne ya sai
Saa hizi mtoto mdogo ukiongea na yeye anataka kuangalie, akuangalie.
Ni mtihani mkubwa Sheikh sana huu ambao tuko nao katika karne ya sahii, kwa sababu hata ile mtu akikutana na wewe ama njiani, ile anakuambia mwanamume anapaswa kuwa na ile haya, kwa sababu ni part of iman pia katika imani yake.
Ni kweli, ni kweli.
Yani ile unatembea wewe, angalau hata ukiongea na mtu, unajua kuna ile ukiongea wewe unamwangalia mtu mpaka ndipo yule mtu anaona huyu amenitolea macho kisawasawa, lakini kuna ile yani yale macho hata ukiongea na mtu sawa, mwangalie angalia kando, yani inakuwa iko na akhlaq zake.
Ya, ni kweli.
Lakini sasa siku hizi mtu ataka kuangalia ukiongea mpaka mwisho.
Angalii kando, ni macho makavu.
Angalia hata kando.
Yeah. Kwa hivyo hizo ndio tabia ambazo zinaonyesha tawadhu ya Mtume.
Masha.
Na Mtume hakuwa anafanya tu hivi kwa sababu anataka yeye afanye, kwa sababu Mtume alikuwa haris ala mu'minin bil mu'minin, kwamba alikuwa anataka waumini waone vitu ambavyo anafanya ili wakuja wafanye nini, waige, wafanye vile vile na vitasaidia kwenye maisha, kwa sababu Mtume hakuwa anaangalia hii dunia kama hii dunia tu, alikuwa anaangalia beyond hii dunia.
Naam. Ndiyo. Waige. Ndiyo.
Na haya matendo ambayo anafanya ni yale ambayo yanasaidia hapa duniani na akhera.
Ndiyo. Naam.
Ingine ni kwamba Mtume alipokuwa, kwa mfano, unaongea na Mtume na amekupita, yuko mbele yako, atarudi, atapinduka, yani mwili wake wote utapinduka ili ukuangalie.
Ndiyo.
Alikuwa kwa mfano, unaweza kuwa unamwangalia, unaongea na yeye, yeye ameangalia huku, alafu anakuangalia na side kwa mfano, au anaongea na wewe uko huku na pia ameangalia huku. Hapana. Ukimuongelesha au ukiongea na yeye, alikuwa anapenduka ili awe in the same way na wewe. Hii inaonyesha kwamba alikuwa anapeana ihtimamu, alikuwa anaonyesha ihtimamu kwa watu ambao alikuwa nao, na kwamba alikuwa haonyeshi madharau mtu.
Ndiyo.
Unajua kuna watu wengine unaweza kuongea nao ni kama wanakusikiza, ni kama hawakusikizi. Unaongea naye na anaenda. Na hii inadhihirika sana kwa viongozi wetu. Kwa mfano, unaweza kuongea naye na yeye anaendelea na safari zake. Na ingine kwa mfano, Mtume akisalimia mtu, na alikuwa anasalimia kwa mkono watu ambao walikuwa maswahaba wake, akikusalimia hawezi akatoa mkono kabla yeye hujatoa. Alikuwa anakusalimia, hakikisha kwamba amekusalimia vizuri, na si ata atakuachilia kwanza, wewe uwe wa kwanza kuachilia. Na pia alikuwa na Ambayo inaitwa shakhsia qiyadia.
Naam.
Yani alikuwa na personality ya kuongoza, kwamba akiwa sehemu yeye anadhihiri, kujidhihiri, anadhihiri yeye mwenyewe kwamba yupo chini kwenye tabia zake za upole, lakini kwenye uongozi kila mtu akitaka kitu anarudi kwake kwa zile tabia nzuri ambazo alikuwa nazo, kwa sababu tunaambiwa alipokuwa mdogo pale hadi wale ambao walikuwa wanampiga vita alipokuwa kabla hajaanza kazi yake ya utume kule Makka, walikuwa wanaona kwamba wanaweza kamwachia vitu kwa sababu he was truthful, alikuwa mkweli, alikuwa mtu akimpatia amana anamrudishia.
Ndiyo. Ndiyo. Mashallah.
Hasa hata wale ambao walikuwa wanampinga walikuwa wanaona huyu ndio kiongozi na anaweza akatuhifadhia amana yetu.
Naam. Mashallah.
Nyingine ni kwamba Mtume na hii nadhani kila mtu anajua, na haitokei tu kwamba Mwenyezi Mungu alifanya kama miracle. Ni kwa sababu ya vitu ambavyo Mtume alikuwa anafanya kwenye mwili wake, kwamba Mtume alikuwa na harufu nzuri, na hata kuna baadhi ya hadithi zinasema kwamba akipita sehemu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukaja ukapita, utajua kwamba Mtume alipita hapo kwa ajili ya harufu ya nzuri ambayo Mtume alikuwa nayo.
Mashallah.
Na hii harufu haikutoka kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha tu kwamba imekuwa.
Mashallah.
Hapana. Ilitoka kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo Mtume alikuwa anafanya ambavyo tutakuja kuviona baadaye inshallah.
Mashallah. Mashallah. Shukran sana Sheikh. Hakika ni furaha kujua sifa za Mtume, mienendo ya Mtume, tabia zake inafurahisha sana, kwa sababu naamini mpenzi mtazamaji ataweza kujifunza mengi, labda huenda mtu hataki kusoma, lakini naamini kwa kipindi hiki wataweza kupata mawili matatu ya kuweza kufundishana.
Inshallah. Naam.
Shukran sana.
Inshallah. Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahditv, anazidi kujuza mengi kuhusiana na maisha ya Mtume, jinsi gani alivyoishi, tabia zake zilikuwa vipi, na naamini utakuwa umekaa hapo ili kuweza kusikiza na kufaidika na mawaidha haya. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, tukiwa naye na tunazidi kuwa naye Sheikh Hussein Patrova akizidi kujuza mengi kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na naamini utakuwa unaweza kufaidika, utapata mafunzo ya kuweza kumfundisha mwanao, ya kumlea mwanao na maadili mema, na yote tisa wanakuambia pia jina linachangia sana upande wa malezi ya mtoto. Na insha Allah tukifika tena kwa Sheikh tutaweza kufahamu ni yapi ambao anazidi na ameweza kutuandalia. Naam, karibu tena Sheikh.
Na shukran sana.
Naam.
Naam, tulikuwa tunaongea kuhusu audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kuhusu baadhi ya hulki za Mtume za kifiziko, na tukasema kwamba Mtume alikuwa na harufu nzuri, na hiyo harufu si kwamba ilikuwa inaisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunaambiwa kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wanatumia jasho lake kama harufu, yani kuweka kwenye mili zao au kuweka kwenye sehemu ambazo wanataka ziwe, ili wasikie ile harufu nzuri ya Mtume.
Naam.
Kwa hivyo hii harufu nzuri ya Mtume na vitu ambavyo vimemfanya kuwa kwamba ni mbora, si tu kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kwamba huyu mtume acha nimfanye hivi, acha nimfanye awe mbora, acha nimfanye awe ni mwenye tabia au mwili mzuri. Hapana, ni juhudi ambazo Mtume alizifanya yeye kama yeye na uwezo ambao Mtume mwenyewe alikuwa nao wa kuchukua hivi vitu vyote, wa kuwa mbora katika kila sehemu. Mwanzo wa kuwa mbora kwenye physical, kwenye mionekano yake. Pili ni kuwa mbora kwenye akhlaq zake na ibada zake za kila siku.
Naam.
Kwa mfano kuna msemo ambao unasema, kuna hadithi ambayo inasema nahnu qaum la naakul wa idha akalna la nashba, kwamba sisi hatuli na tukila hatushibi. Unaona, hii inaweza kachukuliwa kwamba hawa watu wanakula sana hata chakula kiwe kingi hawashibi.
Naam.
Unaona, lakini inamaanisha kwamba nahnu qaum la naakul Wa idha akalna la nashba, kwamba sisi hatuli, inamaanisha kwamba hatuli mpaka tuhisi njaa, na tukila, tukishahisi njaa, tukila hatushibi, yaani hatukuli mpaka tufike mwisho, uweze ukapumua, uweze ukafanya kitu chochote, kwa sababu ukila alafu ukifika pale obvious kazi haitafanyika.
Haitafanyika.
Yeah, mwanzo utahisi usingizi, utahisi kuchoka, kazi haitaenda vizuri. Sasa Mtume alikuwa akila anakula kidogo, na kama ameshiba hawezi akaendelea kula, anaacha sehemu za chakula au za vitu vingine.
Sababu hiyo utakuta kuna kiwango maalum cha mwanadamu kula.
Ni kweli.
Kwa sababu nakumbuka tukiwa katika kipindi chengine kuna mmoja wa nini guest ambaye alikuwa nadhani alitamka akasema kwamba chakula ambacho mwanadamu anapaswa kula kwa siku nadhani ni ukubwa hichi kiganja.
Kwa siku moja.
Nadhani alikuwa amesema yani kama ile asubuhi, mchana, jioni, yani isipite zaidi ya hapo, kwa sababu naamini ikipita zaidi ya hapo inakuwa kama ni israf, kama sijakosea. Inakuwa ni israf. Mwisho wa siku unakuta ndo mtu amekaa amejishibia, haizi fanya dua. Ndio maana tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi tunashauriwa sana tusile kupitiliza, tuache ile nafasi ya kwamba tutafanya ibada, sababu ibada ni muhimu na ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa kula, japo watu wengi wanaweka ni kama mwezi wa kula.
Tusile sana. Ni kweli. Ni kweli.
Ikifika wanapika
Wamebadilisha kuwa mwezi wa kula.
Kila mtu ameweka kila aina ya chakula.
Ni kweli.
Na naamini pia mafundisho ya Mtume vile umesema, alikuwa kila kiwango fulani, ni kwamba pia alikuwa anajua kila kiwango kupitisha zaidi inakuwa ni kama ni israf, na pia inakuwa pia si sifa ya mumin.
Kweli. Sio sifa ya mumin kula sana.
Nadhani sio sifa nzuri.
Sio sifa nzuri, ni kweli.
Ndiyo.
Yeah. Kwa hivyo Mtume ulivyosema ni kwamba Mtume kuna kiwango ambacho alikuwa anakula na saa hizi ukiangalia kwenye nutrition au nutritionists wanajaribu kueleza kwamba tukule kiwango hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano ikiwa carbohydrates ukule hiki kiwango, proteins ukule hiki kiwango, Ubalance, yeah.
Kusudi ubalance ile mwili. Ndiyo.
Mwili uweze hata kama umekula lakini mwili bado una nguvu, unaweza ukafanya baadhi ya mambo.
Ndiyo.
Sio kula tu zote carbohydrates halafu unakula nyingi zote proteins halafu ndo hizo ni nyingi.
Ndio wewe unakula carbohydrates sana ama unakula vyakula ambavyo unajua vinaongeza mwili sana. Wakati nilisikia mwili wa muumini unafaa kuwa na kiasi chake. Sasa ukiangalia mpaka mtu mwingine anasema sasa sisi watu wanene tufanyeje jamani?
Kiasi chake. Kwa bado Mtume mwili wake ilikuwa kiasi chake. Kinaimaanishi sasa kama sio kiasi chake basi direct.
Maana sisi tu wengine tuna maumbile yetu, waweza kuwa labda wewe ni mnene lakini kula huli sana. No.
Kuna maumbile pia. Yeah. So Mtume kwa sababu alikuwa kila kitu anafanya kadri yake, moderate, moderate. Alikuwa anakula kidogo kwenye vitu tofauti tofauti. Ndio sababu tukiangalia kwenye hadithi nyingi ambazo zimetoka aidha kwa maimams ama kwa Mtume, anatueleza kwamba hiki chakula tunakula kwa mfano kabla ya asubuhi au tunakula hili tunda ni vizuri ule jioni au unakula siku hii. Haya yote Mtume alikuwa anayafanya na alikuwa anayafanya, yanafanya mpaka mwili inakuwa na mchanganyiko wa vitu ambavyo ni vizuri. Sasa kwa mfano wewe unakula tu carbohydrate peke yake, mfano peke yake, most of chakula chako kingi ni carbohydrates. Haya, niambie reaction ikishamalizika kitakuwa vipi kule ndani ya mwili? Kutakuwa na mambo ambayo sio mazuri.
Ndio.
Lakini ukichanganya hii hii hii, utaona hata mwili wako unakuwa mzuri, unaweza ukafanya ibada, unaweza ukafanya vitu vingine vingi. Na ndio sababu Mtume tunaambiwa kwamba alikuwa sana mwingi wa ibada mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba kidogo fanya ibada kidogo, nusu yake au kwenye maelezo ya Qur'an, kwa sababu alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu za kuhakikisha kwamba anafanya hiyo ibada. Opposite of that, kinyume na hiyo, ukila kwa mfano, ukila ushibe sana jioni, hata kuswali salatu nani leili usiku hutaweza. Kuamka kwa ajili ya salatu alfajiri itakuwa ngumu.
Umeenda hata mbali Sheikh.
Swalatul isha yenyewe itakushinda kuswali. Hiyo hiyo tu swalatul isha. Tumeenda tambali sana.
Ni kweli.
Kwa sababu kama utakuwa umekula ile baada magharib, umeswali magharib, umemaliza.
Ni kweli.
Na hili linatokea sana wakati wa Ramadhani. Narudia tena Sheikh. Kwa sababu nyakati za Ramadhani hasa ikifika ni watu mtu akili ishagonga kufungua, hata afikiri kwenda kuswali kwanza.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana tunashauriwa kwamba kufungua alafu ama nenda ukanini, nenda ukaswali kwanza ndio ufungue.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ukifungua jifungua tu na kitu light ndio uende zako ukaswali.
Kidogo tu, kidogo tu.
Sasa kuna mwingine atakula bajia, viazi, nini na nini, ikimaliza ndio hivyo ashakaa. Sasa yafikiria nitaanzaje kuswali mimi, nitaanza vipi? Mwisho wa siku tukiangalia swala inakupita.
Ni kweli.
Mwingine ataenda kulala, sasa atangoja baadaye baadaye niamke, ukitamaki ushakucha kumekuwa asubuhi.
Alafu amechoka. Yeah, amechoka kwa ajili ya kula.
Kweli.
Yeah. Sasa hii inakuletea kwa mfano kula ni kwa nini tunakula? Tunakula ili tushibe au tunakula ili tufanye majukumu yetu.
Tupate nguvu kufanya majukumu.
Yeah. Na ndio sababu kila kitu cha Mtume kilikuwa ni ibada.
Ndio.
Kula ilikuwa ni ibada, kuongea ni ibada, kila kitu kilikuwa ni ibada. Sasa kila kwa mfano anakula ili kile chakula kimpe nguvu aweze kufanya ibada.
Ndio.
Lakini hakuli kwamba ashibe na kae muda mrefu kama ameshiba.
Ndio.
Hii itamfanya ibada yake hataifanya vizuri.
Naam.
Kwa hivyo connection ya Mtume kati ya mwili wa physical na mwili wa spiritual ilikuwa moderate, yani ilikuwa huku anafanya moderate ili iweze kumsaidia huku.
Ndio.
Anakula hivi vyakula ili vimpe nguvu aweze kufanya ibada.
So ni kama anaweka balance. Na ndio maana tukaambiwa ya kwamba dunia na akhera unafaa kubalance.
Balance.
Usiegemee upande mmoja sana ukaacha upande mwingine.
Ukaacha mwingine.
Ni uvibalance wote viwili ili uweze kupata natija.
Ni kweli.
Kwa sababu unapokuwa katika hii dunia unafaa kufanya ibada, kutafuta riziki, lakini usitafute riziki sana ukasahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu huko.
Ni kweli. Ni kweli.
Na pia usifanye ibada sana, yani ndio unaruhusika kufanya ibada sana, lakini hakikisha kwamba usisahau kutafuta riziki.
Ni kweli.
Kwa sababu ni kitu ambacho kitakukimu, kikupe uwezo wa pia kufanya ile ibada vizuri.
Ni kweli. Kwa sababu kama utafanya tu ibada na utafute riziki, mfano hutapata mahitaji yako ya kila siku.
Ndio. Ndio. Kwa sababu unapofanya ibada kutafuta ile riziki lazima uende ujitafutie, sio kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu ngoje ianguke.
Chakula hutapata.
Haiwezi anguka. Ni utoke nje uweze ukatafute riziki, uchume chumo lako, basi Mwenyezi Mungu naye atajua mja wangu ametimiza huku na huku pia ametimiza wajibu.
Ya, ni kweli. Ndio sababu tunaambiwa kwenye hadithi moja, alkadu ala ayalihi kalmujahid fi sabilillah.
Naam.
Yani yule ambaye yupo anatafutia familia yake, yani ana make more efforts kutafutia familia yake, ni kama mujahid kwenye sabili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi zote tuna balance, na hivyo ndio Mtume alifanya.
Kweli.
Alianza kubalance kwenye maisha yake, personal life, mwili wake na ibada yake.
Ndio.
Ndio sababu ilimtoa kuwa kiumbe kikamilifu na kiumbe bora.
Bora. Naam.
Naam.
Mashallah.
Na ndio sababu Mwenyezi Mungu akatuambia innaka la ala khulqin adhim.
Khulqin adhim.
Hangekuwa na khulq adhim kama hakungekuwa na hiyo balance. Yani yeye mwenyewe ameanza.
Ndio.
Sio kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amemfanya yeye akawa.
Ndio.
Hapana. Yeye mwenyewe ameanza kwamba anaweza akawa mbora wa viumbe vyote.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akampatia zile nguvu za kuwa mbora na akamuongeza na vingine vingi ambavyo alikuwa anahitaji.
Mashallah.
Kwa hivyo kila kitu hili ni funzo kwetu kwamba tukishamjua mtume ni nani na vipi anafanya mambo yake, kwamba matendo yetu ambayo tunafanya tutakuwa tunajaribu kuyaendea sisi wenyewe.
Sana. Ndio. Ndio.
Hatusubiri kwamba Mwenyezi Mungu atuondolee shida. Yaani tunafanya wajibu wetu ambao ni mzuri. Tukichagua viongozi kwa mfano, tunachagua viongozi ambao ni wazuri, tusichague wabaya ambao alafu baadaye tunakuja tunaanza kulia.
Kweli.
Kwa sababu hii ni kazi ya mikono yetu.
Kweli.
Kiongozi akiwa mbaya ni kazi ya mikono yetu.
Kweli. Maana hatuwezi sema tunamlaumu shetani kila siku.
Ni kweli.
Maana utakuta wengi wanalaumu shetani, ndo nimepitiliwa hivi, lakini si kila siku shetani anakuwa na wewe. Saa zingine ni nafsi yako unaipeleka vipi?
Ni kweli. Ni kweli.
Nafsi yako ukiizoesha maovu itakuwa na uovu. Nafsi yako ukiizoesha tauba itakuwa na mwenendo wa kutubu, kwa sababu sote ni binadamu, hakuna asiyokosea.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini nafsi yako inakukumbusha kwamba kuna kurudi kwa Mwenyezi Mungu, mimi nitarudi. Na kila ninachofanya katika hii dunia itakuwa ni masulia Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Mavazi yangu ninayovaa, ibada ninayofanya, mwendo ninaotembea, je, natembea kwa majivuno ama natembea kiusahihi?
Mhm. Mhm.
Ita determine mambo mengi sana ya akhira yangu itakuwa vipi.
Ni kweli. Na hiyo ni kama tutafanya tu hivyo kama tuna ufahamu mzuri wa dini na ufahamu mzuri kwanza wa mtume wetu alikuwa anafanya vipi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yoyote ambaye atakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwenye moyo wake, lazima maneno yake yote, vitendo vyake vyote lazima atavirudisha kwa Mwenyezi Mungu na atakuwa anaogopa.
Kabisa.
Just the same way mtume alikuwa na ufahamu mzuri wa Mwenyezi Mungu, hangeweza kufanya kitu chochote kama hajakirudisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo huyu mtume haya matendo ambayo alikuwa anayafanya kwenye maisha yake yeye mwenyewe yalikuwa ana act kama kiongozi wetu, kama anatuonyesha njia kwamba hata kama sipo, learn from what I'm doing, soma kwa haya matendo ambayo anafanya, nyinyi pia mfanye hivyo.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Na kwa sababu alikuwa anafuatilia sana hali za waumini, hali za Waislamu ambao walikuwa karibu na yeye, hangeacha Muislamu na kitu ambacho hajui.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Ndio sababu aliweza kufanya kila kitu ambacho kinafanya Muislamu au mwanadamu awe mbora. Ndio sababu mwisho alipokuwa anamaliza kazi yake alisema alyaum akmaltu lakum dinakum, niwamalizishieni dini, vitu ambavyo mnahitaji kwenye maisha yenu ya kawaida, vitu vya kawaida nimewapa, vingine nimewafanyia.
Ndiyo. Dina. Nimekamilika. Ndiyo.
Kama kutatokea na vingine ambavyo havitokuwepo, basi nawaachieni mtu ambaye atawakamilishieni.
Kweli.
Na huyo mtu ni kama mimi, ana tabia kama mimi, ana elimu kama mimi.
Ndiyo.
Tofauti ni kwamba yeye si mtume.
Ndiyo.
Na ndio sababu akasema alyaum akmaltu lakum dinakum.
Ndiyo.
Kama hangetuachia basi hangekuwa dini imekamilika.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Shah. Ni funzo zuri sana hakika, mi napata kupata insights nzuri nzuri za kuweza kufahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia inanipa fursa ya kuangalia, je, maadili yangu ya nyuma yalikuwa mema na wapi nafaa kurekebisha.
Inshallah. Mashallah. Mhm.
Shukran sana kwa hakika.
Shukran sana.
Acha kwa leo tuachie hapa, naamini tuweza kukutana kunradhi, ili kuweza kufahamu mengi ambao unaweza kutuelimisha ndani ya kipindi hiki.
Inshallah, inshallah.
Shukran. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahditv. Alhamdulillah, mimi nafurahi kwa hakika. Sijui kama wewe mpenzi mtazamaji unazidi kufurahia ndani ya chaneli yetu ya Mahditv mawaidha haya ambayo Sheikh anayatoa, mafunzo haya ambayo anaweza kuyatoa yanakufanya wewe upate kusoma, upate kujua mengi ambayo Mtume aliweza kuyafanya ili uweze kuyaweka nawe katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.